Yako mama. Oh, oh, oh. Nikupe nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Nifanye nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Sasa tuko wapi? Oh, oh, oh. Kadiri Simba, unieleze ukweli wako mama. Oh, oh, oh. Nikupe nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Nifanye nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Sasa tuko wapi? Oh, oh, oh. Kadiri Simba, unieleze ukweli wako mama. Kwa mara ya kwanza nimekuona, nimekusamehe. Mara ya pili tena umenidanganya, eti mjomba wako. Kwa mara ya kwanza nimekuona, nimekusamehe. Mara ya pili tena umenidanganya, eti mjomba wako. Oh, oh, oh. Kadiri tumetoka mbali mimi na wewe. Oh, oh, oh. Kadiri tumetoka mbali mimi na wewe. Oh, oh, oh. Nikupe nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Nifanye nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Sasa tuko wapi? Oh, oh, oh. Kadiri Simba, unieleze ukweli wako mama. Oh, oh, oh. Nikupe nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Nifanye nini sasa we mama? Oh, oh, oh. Sasa tuko wapi? Oh, oh, oh. Kadiri Simba, unieleze ukweli wako mama.
Choki kama choki.
Wasafi FM.
Kadiri Simba, naonekana mjinga. Kadiri Simba, naonekana mjinga. Uaminifu wangu mama, naonekana zoba. Uaminifu wangu mie, naonekana mjinga. Nifanye nini sasa sheri, sema nijue mama. Nikupe nini sasa mie, sema nijue mama. Mama Kadiri Simba, oh, naonekana mjinga eh. Mama Kadiri Simba, oh, oh, naonekana zoba.
Naonekana zoba
Kadiri Simba, Kadiri, naonekana mjinga.
we Kadiri Simba naonekana mjinga.
Kadiri Simba, naonekana mjinga. Iringa, Chunya, Mwanza, kote nimekwenda.
Ah, ah.
Iringa, Chunya, Kigoma, kote nimefika.
Ehe, ila
Nifanye nini sasa sheri, mapenzi yangu kwako ni bure.
Ah,
Nikupe nini sasa mie, mapenzi yangu kwako ni bure.
ni bure we.
Mama Kadiri Simba, naonekana mjinga eh.
Aha, naonekana mjinga o Kadiri Simba.
Mama
Ah, ah, naonekana zoba we.
wege Kadiri Simba, naonekana mjinga.
Ehe. Ah, ah, Kadiri Simba we, naonekana.
Kadiri Simba, naonekana mjinga. Iringa, Chunya, Tanga, kote nimepita.
Uje Sama, wakati Nguza Viking anaingia hapa Tanzania, kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa anavikosa.
Iringa, Chunya, Arusha, kote nimefika. Nifanye nini sasa sheri, mapenzi yangu kwako ni bure. Nikupe nini sasa mie, mapenzi yangu kwako ni bure.
Sasa kwenye muziki wake kuna watu wakamwambia bwana, kuna dogo mmoja hivi anaitwa, wakati anaitwa Musa Chembamba.
Naonekana mjinga eh.
Kaambia kuna dogo mmoja hivi anaitwa Musa Chembamba, anaweza akakushape kidogo kuhusiana na vitu ambavyo unataka kuvifanya kwenye muziki. Kwa hiyo nikamsaidia sana Nguza Viking aka Babu Seya kushepu muziki wake. Nilimshauri kuhusiana na nota,
Musa 25, imuogope Mungu bwana. Mbona wewe muongo? Yaani mauongo yako 2024 unaama nayo. Tu hebu acha fix bwana.
Kwenda zako wewe.
Yo, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Jux aka African Boy aka King of Hearts. Na nikiwa nyumbani mara nyingi napenda kusikiliza Good Morning. Natamani sana kujua matukio na habari tofauti za ndani na nje ya nchi, bila kusahau uchambuzi wa magazeti. Na yote unayapata hapa hapa kwenye Good Morning kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 2:30 na Salma Dacotha, Gerald Hando, Maulid Kitenge, Zembwela na Musa Kipanya. Good Morning usitoke.
Bangala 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 bangata.
Umo sasa.
Mgodi wa habari.
Voko ziko sawa.
Katika hali hii alafu mnanong'onezana.
Hatusimami hapa kumpongeza mtu ambaye hajafanya jambo.
Yaani nasikitika kusema wanaume ndio wambea zaidi kuliko wanawake.
Kwa hiyo Kiingereza hajui. Sasa niliandikaje hizo thesis zingepitaje?
Please, please, everybody have a seat. Good morning.
Mgodi wa habari.
Time ya mgodi wa habari 12 tayari na dakika 28. Good morning, habari ya asubuhi. Bwana Musa Kipanya, handsome boy yuko hapa, Salma Dacotha, Omar Mjenga. Tunakukaribisha sana sana na tunakwenda mpaka 1 kamili za asubuhi. Ta break pale utapata kusikiliza kurasa za magazeti, then utarudi na wanamkekani mpaka saa 2 na dakika 30 za asubuhi. Karibu, tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Acha unafiki. Tunasikika vizuri sana kupitia 88.9 Dar es Salaam, Pwani pamoja na Zanzibar. Karibu sana. Sasa leo tunapiga story tu na mdogo wetu. Yes, anaitwa Beatrice Mwalingo. Naamini kwa mazungumzo yetu yatakavyokuwa yanakwenda, basi watu wengi wanaweza wakamkumbuka vizuri tu. Beatrice yeye ni miongoni mwa Watanzania ambao wamewahi kusaidiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Malizia Watanzania wachache.
Si ndio?
Wachache hukuweka.
Nimesema ni miongoni. Ukishasema miongoni mwa Watanzania ambao wamewahi kusaidiwa na Mheshimiwa Rais, ukishasema miongoni mwa, wewe Kiswahili ukijui.
Salma, kusema miongoni mwa ni sawa sawa na kusema kati ya. Kwa hiyo kati ya.
Sasa si ameshawasaidia wengi, wadhahiri na shahiri na wengine ambao pengine wanasaidiwa si hatuwaoni.
Sawa.
Sawa. Sasa kitu kimoja Musa, ni kwamba inawezekana kuna baadhi ya watu huwa wanajiuliza tunamfikiaje Mheshimiwa Rais? Tunafikiaje ile taasisi ya urais katika yale ambayo tunayo, hasa katika changamoto ambazo tunakutana nazo, labda demands ambazo tunazo. Wewe Musa umeshaombwa vitu vingi sana na watu Watanzania wenzetu kwamba Musa, naomba unisaidie hiki, naomba unisaidie hiki, lakini wengine wanakwenda mbele zaidi kwa Mheshimiwa Rais kwamba ningepata fursa pengine ya kuonana na rais ningezungumza naye kadha wa kadha, ama natamani, na mwingine anasema kabisa bwana rais huku kuna 1 2 3. Wengi wamekuwa wakifanya hivyo na amekuwa akirespond vizuri sana, na miongoni mwa watu ambao walipata feedback nzuri kutoka kwa Mheshimiwa Rais ni pamoja na Beatrice. Beatrice alikuwa na maombi yake, ana demand zake, lakini mwisho wa siku akapata msaada mkubwa sana ambao umepelekea mpaka sasa anaendelea vizuri sana na maisha yake. Sasa wengi tulikuwa tunajiuliza hapa, aliwaza nini? Ilikuwaje?
Na aliandika nini? Tujue leo.
Si hatutaki kumsemea, ingawa wengine tulionaona, tulisoma soma, tulimsikia, lakini yeye mwenyewe Beatrice atatuambia aliwaza nini, ilikuwaje, pengine alishauriana na mtu.
Ni kweli kabisa.
Unajua Musa, unapotaka kuandika waraka kwa Mheshimiwa Rais,
Unajipanga maedita kama 7,000 hivi.
702. Kwa hiyo sio jambo rahisi kwa kweli.
Sana, ni kweli.
Inabidi uwe na fact, uwe na yani uwe full package.
Yaani kabisa ujitosheleze.
Sahihi kabisa.
Lazima ujitosheleze.
Kwa hiyo Beatrice, tunakukaribisha sana. Hii ni Good Morning. Jisikie vizuri kabisa.
Watanzania wanakusikiliza. Wewe kwenu ni kule nani eh?
Bomba Mbili.
Bomba Mbili eh. Leo watu wa Bomba Mbili wako lele lele, wako live
Hivi Bomba Mbili ni wapi?
Ukonga,
wanakusikiliza vizuri Ukonga
Ukonga.
ya wilaya ya
eh.
Ukonga ni mbali na Kigamboni eh?
Ilala.
Wewe unataka kutuambia nini labda?
Ah, nimeuliza tu. Nimeuliza tu.
Ndo baba harusi huyu.
Ukonga.
Karibu Beatrice.
Asante. Kwa majina naitwa Beatrice Edward Mwaringo. Ni mmiliki wa kiwanda kidogo cha kuzalisha nguo za kike na za kiume. Na ni binti ambaye nilibahatika kupata zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya cherehani. Na shukuru sana Mungu, ni kitu ambacho sikuwahi tarajia na sikuwahi tegemea, lakini ni kitu ambacho kimekuja kuniinua zaidi kwenye maisha na wananchi kupata kujua vitu vingi na kuipa thamani kazi ya ufundi cherehani.
Okay.
Wewe hukutaka kabisa kuonana na Mheshimiwa Rais, wewe ulitaka tu akusaidie.
Kiukweli kwa muda ule nadhani nilichokiomba ndo wazo lililokuwepo, lakini kwa baadaye ikija kutokea nitashukuru zaidi.
Mi natamani utuambie, utupitishe ilikuwaje?
Na uliandika nini?
Yani ilikuwaje ulilala tu ukaamka ukasema hebu ngoja niandike huu haraka, akiuona inshallah, asipouona hewala.
Asipouona inshallah.
Yani hebu tupitishe ilikuwaje?
Kiukweli siku ile wakati naandika ule ujumbe nilikuwa nipo tu ofisini naendelea na shughuli zangu za ushonaji. Nilikuwa nimeshaandaa nguo, mafundi wanaendelea na kazi. Baadaye nikasema ngoja nichukue kama break. Nikawa napitia pitia kwenye simu yangu. Unajua kwenye simu kuna vitu vingi, utapitia TikTok, Instagram, Facebook, lakini baadaye nikajikuta niko Instagram. Nikapitia pitia, unajua kwenye ukurasa wa Mheshimiwa Rais kila mtu anaandika lake. Kwa sababu nilikuwa napita siku zote nasoma comment za watu, napita. Lakini siku ile alivyotaja yupo Indonesia, nikasema okay, ni sehemu ambazo nafuatiliaga zina viwanda vikubwa sana vya uzalishaji wa nguo.
Okay.
Nikasema sina cha kucomment, nitaandika nini? Na muda ule nilikuwa nimekaa tu ofisini kwangu, nimezungukwa na cherehani tu. Kwa hiyo wazo lililokuja kichwani mwangu ni kuandika tu, sawa mama, unavorudi, kwa sababu alikuwa kwenye ziara. Nikasema unavorudi naomba niletee zawadi ya cherehani. Basi nadhani ndo wazo lililokuja tu kichwani.
Yaani uliandika tu, yani kama kuandika tu.
Na yani nilicomment, kwa mfano kila mtu anajifurahisha pale, kuna wengine wanaandika chochote kile. Nikaona cha kuandika mimi ni nini ili kisiwe na image mbaya au kitu chochote kibaya. Nikajikuta lile wazo ndo lilikuja kichwani mwangu, kwa sababu ukiangalia nimezungukwa na vyerehani tu. Kwa wazo moja kwa moja kichwani kwangu lilikuja kusema basi omba cherehani. Ila nilikuwa sitegemei kwamba itaonekana au itakuja kujibiwa. Ndiyo.
Ehe, na baada ya kuandika sasa ilijibiwaje? Kitu gani kilitokea mpaka mwisho wa siku tukaona umepata misaada, umepata cherehani, umepata mashine za kudarizi? Yaani ulivyotuma ile message pale, ulikaa muda gani ukapata majibu?
Yaani kifupi ulitoboa.
Nilicomment kama hapana, kwa sababu unakuta ni tuseme nikiwa nipo kiwandani pale, simu yangu naishika labda mara 4 mara 5.
Au ulikuwa kila wakati unarudi unachungulia imejibiwa?
Okay, kwa sababu uko busy na kazi.
Kwa sababu kazi zote naandaa mwenyewe. Na ukitoka hapo niende kufundisha pia. Kwa hiyo nilivyo comment, kiukweli niliendelea na shughuli zangu. Nikaendelea na kazi zangu nyingine mpaka kesho yake alfajiri alinipigia simu rafiki yangu. Rafiki yangu ni mtu, unajua kuna ile bestie, yaani ni mtu wa masiara sana.
BFF.
Akanipigia simu. Unafanya nini? Nikasema ya alfajiri yote hii kweli nitakuwa nafanya nini ndugu yangu? Akanambia okay, umepita Instagram yako, mamako amekujibu. Sasa nikasema rafiki yangu mzee wa masiara, mamangu nani tena? Nikamwambia nina mama wengi mjini, nitajie jina. Akasema, akanitumia screenshot. Alivyonitumia kweli ile comment yangu naiona pale chini, naona nimejibiwa na Mheshimiwa Rais. Nikawa namwambia bwana, hebu acha masiara, nishamzoea yule. Yule anaweza kaamka asubuhi akaedit check ya pesa akakutumia.
Huyo rafiki yako.
Ni wa kiume?
Ni wa kike.
Ah.
Anaweza hata kaedit muamala wote, anakuambia nishakuingizia kiasi cha pesa. Sasa tukaendelea kuongea mambo yetu, alivyomaliza tu nikaenda Instagram moja kwa moja. Nikawa na click, ni click ile comment kama mara 7.
Nikasema ila kweli inazidi kunirudisha kwenye ukurasa wa Mheshimiwa Rais, lakini
Lazima
Mm.
imekuwaje kuwaje? Lakini nikawa nafuatilia tena ile page na ikliki kuhakikisha ni feki au ni yenyewe, umeona?
OG. Mm.
Kiukweli nilitoka ndani napiga kelele na blanketi langu mkono.
Ah, ah.
Mm.
Nawafuata wadogo zangu nje.
Mm.
Naambia jamani amkeni, tumejibiwa na Mheshimiwa Rais.
Eh,
Wao nimeshika blanketi langu nakimbia nalo nje.
Na blanketi lako.
Musa bwana, ehe.
ishi hapo hapo, endelea
Wadogo zangu pale walivyotoka nje wakawa wananijua mimi mwenyewe mtu wa masiara masiara, kwa sababu wadogo zangu wote naoishi nao ni binamu zangu.
Mm.
Wakasema huyu naye labda anatuamsha asubuhi, kuna kazi zake, anataka tuamke haraka haraka. Nikaonyesha ile simu, wakawa wanasoma wananiangalia, wakasema wewe hujaedit huko ndani, wewe umeshakaa mambo yako, wewe mambo yenu ya kuedit na rafiki yako huko. Nikasema hamna kweli. Tumeenda mida saa 4 asubuhi. Baadhi ya mafundi wengine walichelewa, wengine waliwahi. Lakini nilikuwa nikiwaambia kama hawaelewi, waliokuja wengine ambao wanapita pita mitandaoni wana simu hizi za smartphone, ndo wakawa wanapitia wakasema ngoja tuingie kupitia simu zetu tukaitafute hiyo comment. Kiukweli shughuli zote za kiwandani zilistop dakika ile ile.
Ah, lazima
Kila mtu anafurahi, anashangilia.
wenye kuiprinti.
Sasa kwa video zetu tunazorekodi rais kaziona. Nikasema mimi sijui.
Eh.
Kwa hiyo ni kitu kikuja kuleta picha ya tofauti kwetu wote, na tukaja kuona oh, kweli kumbe kazi zetu zinathaminika pia, tumeonekana.
Mm. Kwa hiyo ukapigiwa simu au ilikuwaje?
Maana tunataka tujue mzigo uliupokeaje?
Eh.
Baada ya kama saa 6 mchana simu ziliita nyingi sana. Kwa hiyo ilifikia hatua tukawa tunasema sasa hivi hamna cha kurespond kwa sababu hatujui yupi mkweli, yupi muongo.
Mm. Mm.
Kuna watu, kila mtu alijifanya ni ameagizwa na Mheshimiwa Rais.
Yaani maagizo kutoka juu.
Haya mambo kumbe hapo haya.
Nakumbuka mpaka alitokea mmoja akaniambia inabidi nikuelekeze uje hoteli fulani ili tukupe.
Hotelini tena.
Nikasema Ikabidi tuanze kusema jamani, sasa hivi tuangalie ni simu gani tunapokea.
Yaani yeah.
Ipi hatujui ipi ni nzuri au ipi ni mbaya. Ndo baadaye ilikuja ikaita simu moja tu. Yule ndo tuliona yuko serious hata maongezi yake.
Mm.
Akatuambia sisi tumeagizwa ni wasaidizi wa rais, tunatakiwa tuwasiliane na wewe, utuambie majina yako, wapi ulipo ili tujue zawadi yako tunakufikishia vipi.
Naipataje? Mm.
Kwa hiyo kuanzia muda ule ndo tukawa tunaamini kweli zawadi yetu inafanya nini?
Inakuja.
Inakuja. Na mimi kiukweli nilikuwa nategemea itakuja cherehani, kwa sababu niliomba tu cherehani, sikusema vyerehani. Tumeenda, nadhani ilikaa kama siku ya kwanza ya pili yake hivi. Ndo nikapigiwa tena simu. Uko wapi?
Na yule yule?
Ehe. Zilikuwa namba kama 2 au 3. Uko wapi? Nikasema nipo ofisini kwangu.
ambazo wamezisave
Ehe.
Kwa hiyo wakaniuliza tu uko wapi? Nikasema mimi nipo ofisini kwangu huko kiwandani. Wakaniuliza tu ulituambia una duka pia. Kwa hiyo hizi cherehani tukuletee dukani au kiwandani? Nikasema Mungu wangu, bora kama ni mguu wa rais uje ulete baraka nyumbani kwangu. Nikasema naombeni mniletee tu huku ofisini kwangu.
Mm.
Kiukweli tulikuwa hatujui nani anakuja. Tukakaa pale, tulijiandaa, we tulisafisha kila kitu, tulipanga. Unajua hata shuleni wanapangaga.
mpaka boiboi.
Tulipanga kila kitu pale. Na baadaye muda sio mrefu kama mida ya saa 7 saa 8 wakawa wamefika, wakaniletea zawadi. Tukashangaa mbona maboksi mengi?
Mm.
Tumeomba cherehani moja, lakini nashukuru Mungu zilikuja zikafika cherehani 4. 4 ni cherehani nyingi sana.
Bwana.
Walifika pale wasaidizi wawili na dereva wao na watu wengine, wakaniambia hii hapa ndo zawadi imetoka kwa Mheshimiwa Rais.
Mm.
Yeah, nadhani kitu kama hicho ndio.
Hivi kibongobongo cherehani moja inaweza ikakosti kiasi gani?
Cherehani za kisasa za umeme kwa Tanzania mara nyingi zina bei tofauti.
Okay.
Ila nyingi mpya zinaanzia 1,300,000 kwenda juu.
Ah. Mm.
Kwa sasa kama mimi pale nipata za kudarizi na za kushona, yeah, ni gharama.
Mm. Mm.
Sitoweza kutaja bei zake.
Ah, na si hatutaki utaje. Tulikuwa tunataka roughly tu
Haya.
Ni kweli.
tujue inakuwaje.
Ni kweli.
Pale ofisini kwako una wafanyakazi wangapi?
Pale tukiwa tuko busy sana, tuko watu kama 20 na kitu.
Mkiwa mko bize kwa maana gani yani?
Yaani kama tuna oda nyingi, oda.
Kuna oda.
Ah, kwa hiyo una haya watu wengine.
Kwa hiyo so far ile zawadi ya Mheshimiwa Rais imeleta tija gani kwenye biashara yako? Iliongeza kitu au mliamua kuziweka kwanza?
Cherehani zilivyofika kwanza nilikuwa nishawatangazia hata watu. Cherehani zilifika 4 zikawa zimeongeza ajira za watu 4 pia.
Okay.
Kwa hiyo tuliendelea na shughuli zetu pale pale, na baada ya kupewa cherehani pia ilikuja kunisaidia Watanzania walikuja kujua nini tunafanya. Kwa sababu hata baadhi ya majirani zangu walikuwa hawajui nafanya nini mle ndani.
Ndio maana ambapo mimi nitaka nione ukubwa wa hili tukio. Kwa upande mmoja inaweza ikawa lionekana kama ombi hivi ambalo halikuwa na mashiko sana. Na hapo ndio faida za utofauti wa kuchagua wapi uka comment. Na Musa kajiposti na wanaye, unaenda kucomment pale, mnakula vizuri, haitakusaidia kwenye maisha yako. Kitu kimoja ambacho au ushazeeka Unahangaika na mimi, hangaika na waziri wa uvuvi upate boti.
Mm. Kwa kweli.
Utachanganyikiwa kwa muda wako ukifika.
Eh.
Wapi pa kwenda comment, hiyo itawafundisha mabinti wengi kuliko kukaa na kuhangaika na
Sana sana.
Na sio mabinti tu babu, vijana wote.
Zuchu na vijana na vijana wengi kweli
Tumia muda mwingi kutukana watu tu,
Yaani
na kuja
kudhalilisha watu.
Zembwela, wapi pa kucomment na una comment
Nini?
nini
nini?
Yes.
hiyo nafikiri wewe unaweza ukawa funzo zuri kwa vijana wa sasa kuliko kuhangaika na Salma Dacotha.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Lakini la pili ambalo mimi nataka nilione na vijana wajifunze pia, na wewe utanisaidia.
Ndiyo.
Mimi wewe nilikuwa sikujui ujue. Ndio nimekujua leo, nimekuona kumbe miss. Umeona?
Ndiyo.
Ehe.
Kuna vitu kwenye maisha ambavyo mimi huwaga nawaambiaga walionizunguka na wanaonisikizaga ni marufuku kukata tamaa.
Ndiyo.
Nadhani utatuambia kwamba ukutarajia kwenye maisha yako kutokana na ukoo wenu, maana kuna watu kuna ukoo hata mfunga vidonda hamna, achilia daktari. Umeona?
Mm.
Ndiyo.
Ukutarajia kama kwenye ukoo wenu kuna mmoja atakuja kuongea na rais kupitia hata mtandao, sio kumwambia rais hai, au kutarajia.
Ndiyo. Sijawahi hata fikiria.
Wewe ndio umebutua kombolela kwenye familia na hii imefanya kubadilisha maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Biashara za wanashona watu wengi na kuna watu wenda wakali kuliko hata wewe.
Ndiyo, naelewa.
Umenifahamu eh?
Ndiyo.
Kitendo cha wewe kuacha ujinga na kwenda kucomment kwa Mheshimiwa Rais na kuchagua watu wa comment kwao, kweli akarespond, ukapata hizo charani na kila kitu na kila kitu, umeweka ajira watu wanne inaweza tukana.
Ndiyo.
Imekubusti kwa kiwango gani ile message moja tu imekubusti kwa kiwango gani? Imebadilisha maisha yako kwa kiwango gani katika upande wa kwako wewe status, katika upande wa wewe kujulikana unafanya nini, katika namna ya wewe kupata masoko.
Okay, naweza nikasema cha kwanza ilibadilisha status na image ya lifestyle.
Ndio maana leo unahojiwa maskini. Angekuwa nani?
Ndiyo. Na kingine ilikuja kunisaidia Watanzania wakaja kuelewa kwamba kuna bidhaa zinaweza zikazalishwa hapa hapa kwetu na zikawa safi kuliko hata quality inayotoka China.
Mm.
Na pia tuseme imekuja kuwarahisishia pia wafanyabiashara, mizigo yao inaweza ikafika kwa wakati. Sio mpaka aagize China mwezi mmoja, sijui aende Kenya, lakini akija kwangu mimi address akifika, ninamuonyesha vitambaa vyetu quality na kazi zake zinafanyika hapa hapa. Anakuwa hana hata wasiwasi, hajui hela aliyemtumia, lakini kwa hapa ananiona mimi niko wapi.
Kwa hiyo imebadilisha maisha yako.
Ndiyo.
Status na kiuchumi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kiuchumi eh. Hivi nimeona unashona mpaka tracksuit eh?
Yes. Nashona nguo nyingi sana. Yaani kiujumla nguo zote.
Mpaka mashela ya bi harusi huko, masuti ya mabwana harusi.
Yes. Suti tumecancel sasa hivi.
Mm.
Inakuwa complicate kidogo.
Eh.
Inatuchukulia muda wakati tunazalisha nguo nyingi.
Okay. Kwa hiyo hapo kwenye hiyo fursa ya kiuchumi, mapato ambayo ulikuwa unapata kabla ya Mheshimiwa Rais kuiona teksti yako na baada ya kuiona na kuletewa
Ya cherehani.
Tofauti, si unaona tanya lenyewe.
cherehani, kumekuwa kuna utofauti mkubwa eh.
Tofauti.
Yeah, kuna tofauti, yani inatusaidia hata baadhi ya vitu tulikuwa tukikwama sasa hivi hatuwezi.
Zembwela. Zembwela mkorofi sana sasa unaona hata muonekano.
Tutaendesha.
Pesa inaronga.
Nuru inakuja sasa, moto
Mm.
Kwa hiyo
kinyonga.
Sawa.
Beatrice, shukrani zako ulizifikisha vipi kwa Mheshimiwa Rais?
Kiukweli naweza nikasema moja kwa moja ile excited yote iliyokuwepo, asante yangu haikuwa na maneno mengi kiukweli.
Mm.
Kwa sababu ilikuja tu asante. Unajua mama akikupa kitu, hata akupe ile embe, unamwambia asante mama. Yaani akishaona tu ile furaha yako, tabasamu usoni, inatosha kuliko useme maneno mengi.
Mm. Mm.
Mi kingine nachoweza kusema, nitakuja kusema asante sana mpaka akiona kazi nilizozifanya ndani ya miaka miwili mitatu.
Yeah. Mm.
Okay, kuna mwingine labda nilikuwa natarajia kwamba
Na una ombi lingine labda wa Mheshimiwa Rais.
na mimi nilikuwa nafikiria hapo ta comment tena uombe kitu kingine.
Eh,
Baada hapa inawezekana sasa hivi unazalisha zalisha sana.
Kwa sasa kashanipa vitendea kazi. Ngoja nifanye kazi kwanza.
tunataka tuone impact, yeah. Mm.
Ombi litakuja baadaye.
Kwa kweli.
Kuna mwingine angeweza kufikiria kwamba kutokana na hiyo zawadi uliyopewa basi na wewe ungetafutia Mheshimiwa Rais suti moja hivi.
Shoni suti sasa, mbona mkorofi Musa?
Sasa si special delivery.
Na zawadi ilipoje zawadi?
Kwa kweli.
Zawadi inatakiwa ulete mapinduzi. Kwa mfano kama huyu amepewa hizo cherehani 4 ambazo labda tuchukulie moja na kosti milioni 2.
Ndo anachokifanya. Mm. Mm.
Umeona hiyo milioni 8 mtaji huo asingekuwa nao mtoto wa kike. Sasa ndio hivyo mngemwitia nyumba za wageni tu kama wale wengine.
Kabisa. Mm.
Umenielewa vizuri? Sasa amezipata, azibadilishe hizo cherehani kuwa ajira, kuwa pesa.
Sawa sawa.
Umenifahamu eh?
Mm.
Then baada ya hapo sasa tuone huyu mama kule kwenye mitandao yake ya kijamii anapushi kwamba sasa amezalisha product nyingine, yani zile cherehani ameweza kuchukua tenda kwenye shule fulani hivi na shule fulani na shule fulani.
Mm.
Baada ya kuzalisha kanunua yeye zingine 4. Kwa hiyo siku anazirong zile 4 ndio anamshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, zile 4 zile nimeweza kuzalisha 4 nyingine na ajira za watu 8.
Na suti yako ni hii.
Sawa sawa.
Suti ya shoni, macho kama vidonda. Wewe mbona uelewi?
Sasa Beatrice, nimepita kwenye mtandao wako, nimeona una malalamiko mengi sana kwa baadhi ya watu.
Be? Ndiyo.
Mimi nikawa sijaelewa kwamba hii imekuja baada ya wewe sasa watu kukufahamu,
Ndiyo.
CEO.
kutumia hiyo nafasi pengine kukutocha ama kukutapeli kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mwanzo watu walikuwa hawakufahamu Beatrice, lakini baada tu ya ile heka heka ya wewe kupokea vyerehani na nini na message kwa Mheshimiwa Rais, wengi wakaanza kukujua, kukufuatilia, wengine hata wale ambao mnafanya kazi moja, yani mafundi wenzio na vitu kama hivyo.
Ndiyo, kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Nini kinachoendelea? Nani kakutapeli na umetapeliwa kitu gani?
Aliyenitapeli ni kakaangu ambaye tumeshare baba, mama tofauti na mke wake. Ambaye kakaangu anaitwa Grant, mke wake anaitwa Izukanji. Kutapeliwa ilikuja hivi, nilikuwa naishi nchini Japani.
Wewe miaka ipi hiyo?
Nadhani Tanzania nimerudi mwaka jana.
Kwa hiyo wakati una comment ile message yako ulikuwa unaishi wapi?
Nilicomment niko hapa hapa Tanzania ofisini kwangu.
Tanzania.
Aha. Kwa hiyo umeishi Japani muda mrefu sana.
Na Japani nimekaa miaka 8.
Ehe.
Hiyo kwa Japani sio msingi, twende kwenye point.
Miaka 8, ehe.
Okay.
Mm.
Wakati nipo kule ni naishi na mwenzangu.
Mm. Kule Japani. Mhm.
Kuna kipindi 2018 nilirudigi huku Tanzania. Nikuja kusalimia.
Mm.
Nilipofika kakaangu akaniambia njoo fikie kwangu, unaona? Nikasema haina shida, akanikaribisha nyumbani kwake, kwa nini nikatae?
Mm.
Nikaenda nikafikia kwake, shughuli zingine zikaendelea. Nilipofika pale Bomba Mbili nimepapenda mazingira ya kule pametulia, ingawa bado hapaja kuwa sana.
Mm.
Nikamwambia maeneo ya huku nimeyapenda, naombeni mnitafutie kiwanja. Wakasema haina shida, sisi huku wenyeji wapo wenyeji toka 2012 huko.
Mm.
Nikaachia milioni 35 cash. Nikasema mtajua nyie, ili mradi mimi mshaniambia viwanja bei rahisi huku, naombeni mtafutie heka moja.
Mhm. Moja.
Nikaondoka.
Mm.
Nilivyorudi Japani 2019 ile, nikaona muda unazidi kwenda, naambia jamani kiwanja mbona hela nimewapa? Kama hela ingekuwa hamna mngeniambia imekuwaje?
Mm.
Tukaenda tukaenda mvutano, unajua mwisho wa siku kuna ile mnakuja tafsiri mnatukana na hasira zile.
Mm.
Ikabidi watafute kiwanja muda ule. Wakanunua kiwanja cha milioni 13,500,000.
Mm. Out of
Milioni 35.
35.
35 M.
Nikaambia hiyo change nyingine imeenda wapi? Wakanijibu tu ipo, na mimi si nipo nje.
Mm.
Hai, ipo change yako, haina shida. Au nikasema okay basi haina shida. Nataka nijenge nyumba yangu kabla sijafikisha siku ya birthday yangu mwezi wa 5.
Mm.
Nijenge hii miezi mitatu chap, nijizawadie kwa sababu ndio itakuwa nyumba yangu ya kwanza kujenga mimi mwenyewe from zero.
Mm.
Wakaniambia haina shida mdogo wetu si na nini. Nikasema okay, hiyo change iliyobaki. Wakaniambia hii change iliyobaki bwana. Wakaanza tena Kiswahili. So wanafanya biashara Kariakoo. Tumeona isikae tuiagize mzigo itarudi.
Mm.
Na ukiangalia hapo nyuma pia nilikuwa na tabia ya kutuma 10 million every week waniwekee kwenye akaunti yangu ya benki.
Mm.
Wakaja wakazuia milioni 10, wakasema ngoja waendelee kuizungusha wapi? Kariakoo. Nikasema okay, anyway niko mbali nitafanyaje hela unayo?
Na huko Japani ulikuwa unafanya shughuli gani?
Tuendelee.
Ulikuwa unashona, ulikuwa unajifunza?
Kule Japani nilikuwa nashona.
Aha.
Nashona nafanya na part time job.
Aha, sawa sawa, ehe.
Tena matatizo. Mimi maswali mengine mkija kunioji msiniulize. Endelea.
Utajiju sasa tunataka si unaona kanijibu kumbe alikuwa anashona. Kwa hiyo ujuzi wa kushona kautoa Japani kauleta Bongo. Endelea mrembo.
Tumeenda tumeenda wakaniambia, nikasema okay, anyway, mmesema hela mmeagiza mzigo, haina shida, hela yangu si ipo.
Mm.
Lakini mimi nataka target yangu hii miezi mitatu nyumba yangu hiyo imefanya nini?
Imekamilika.
Imeisha, ili nikija Tanzania ndo zawadi yangu ya birthday.
Mm.
Wakaniambia haina shida, yani text zote na vyote hivi nilikuwa nasemaga, walikuwa wanapenda kuongea kwenye call. Nasema hapana, sipendi call. Nataka niache ushahidi kwenye chatting zangu. Kwa hiyo nitumieni message, nikiwatumia message inabidi mrespondi kwa text.
Mm. Kwa message. Mm.
Nikaanza kutuma 6 million every day. Kwa Japani pale unaruhusiwa kutuma 300,000 ya Kijapani kwa siku kuja Tanzania.
Mm.
Na ukiangalia hizi zote pesa zilikuwa ni savings, nilikuwa nisha save.
Ndio.
Nikatuma pesa every day 6 million kupitia jina la mke wa kaka. Kwa sababu kakangu nilimwambia,
Mm.
Wifi yako.
kaka nilimwambia naomba nitumie vitambulisho vyako, nitumie West Union. Akanijibu mimi sina vitambulisho. Tena kwenye comment pale pale akanitumia majina ya mke wake, akasema tumia majina ya wifi yako haya hapa.
Mm.
Nikasema okay, mimi nani nitabisha si mke wake?
Mm.
Nikaanza kutuma every day 6 million mpaka ikafika milioni 45. Nikasema naombeni basi mnijengee hiyo nyumba chap na mafundi, nikasema watoe Tunduma. Baba sisi anatokea Tunduma, mamangu Kigoma.
Mm.
Kweli wakaita mafundi, mafundi nikawatolea nauli, kila kitu. Nikasema basi inabidi tuongee nao bei ya ujenzi. Akasema mimi nitaongea nao, mimi nawamudu. Nikasema utajua wewe, mimi mradi nione nyumba imefanya nini? Imesimama. Kweli wakaanza kumwaga matofali nini. Nikawa sasa na picha walikuwa wananitumia selfie kila wakienda site.
Nakupigia picha hapa. Tuulize.
Nikaja nikaanza sasa kuambia nimeshatuma kiasi cha pesa. Naombeni mniambie kama tofali mmenunua za kiasi gani, simenti za shilingi ngapi, sijui. Hapo sasa ndo kidogo ikawa inaleta shida. Baadaye nikaja nikasema kuna mdogo wangu kama amemaliza form 4. Nikamwambia hebu umekaa tu kijijini, hebu pandisha mjini, nenda kule wasaidie, labda hawa kidogo wanashinda dukani kila siku. Hawaoni nini kitu kinachoendelea, afu wewe unanipigia hesabu, unanitumia. Mdogo wangu naye kafika pale. Ndo wale wale watoto wa kike ukishawapa smartphone wanashinda Instagram, TikTok, hamna alichokuwa nakifanya.
Mm. Mm.
Nikimwambia basi wewe nimekutuma pale unifanyie kazi zangu na wewe unashinda unafanya hivi. Basi hai make sense, basi bora urudi nyumbani.
Mm.
Majibu yakawa hamna. Wameenda wameenda wananitumia tu selfie, picha asubuhi ile wakinitumia wameondoka. Na sasa naomba ni hesabu kimya. Nikamwambia basi imefikia hapo kwenye rinta, acheni. Nitakuja kumalizia mwenyewe, siwezi kuendelea kutoa pesa, sijui hela inafanya nini au imetumika vipi. Kwa sababu huwezi tu unalipia unalipia afu elewi.
Ulivyorudi ulikutana na ulichokuwa unaonyeshwa kwenye simu?
Lipo gofu pale, naenda kote huko.
Mm. Time naona kidogo
Okay.
Yaani kwa kifupi umetapeliwa kiasi gani?
inakimbia eh.
Kwa kifupi mpaka sasa hivi nawadai kwenye milioni 91. Ambayo nimejaribu kutumia labda ule uungwana, kwa sababu hii ni kitu sio ya jana wala juzi. Ni tumeanza mvutano huu wa kuvutana unaoona Instagram toka 2021.
Mm. Mm. Sasa mi nikafikiri kwamba baada ya kupata jina, baada ya kuwa famous na nini na text ya rais, ndo mimi nikawa nafikiri labda ndo pale ukatapeliwa na watu.
Hapana, huu mvutano wa
Ah, kumbe ni jambo la muda mrefu na la kifamilia.
nahisi lishatoka huko, kwa sababu kama juzi nimeenda kudai haki yangu nikaitiwa mwizi Kariakoo, sio kitu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo ningekuwa wa kiume mimi sasa hivi mngekuwa mnaimba nyimbo za msiba. Kwa sababu Kariakoo hawaulizi.
Sawa, pole sana.
Asante.
Kama una cha kumalizia Bwana Zembwela na Musa?
Mimi sina. Mimi sina.
Na mimi pia sina.
Hamna hata maombi, kaja na tape hapo.
Tepa nini kutupima?
Maombi ya
Sasa ina maana kama kaja na tepu, hiyo sasa inakuwa ni miogo yake sasa ya kuamua.
Pima hata temperature. Beatrice, si tunakushukuru sana.
Be.
Kama una chochote cha kusema, kuna vijana wanakusikiliza, kuna kina dada Maslay Queen wanakusikiliza time
Apime hata temperature.
kuna wanasheria kwenye milioni 90 na ngapi?
hii.
Na moja.
91.
91 tunaweza tukasimama ukachukua 80. 11
Hatari sana.
tupo, kaa na sisi vizuri.
Hakuna cha bure.
Kaa na sisi vizuri.
Kiukweli
Wandewa.
natamani sana nione haki yangu inapatikana kwa sababu ni kitu kinafanya ndoa yangu haiko sawa mpaka leo hii.
Nitafute.
Na ni kitu kinazidi kuhatarisha maisha yangu. Nachoweza kuambia vijana wenzangu kwanza, wasiogope. Unajua kazi ya ufundi cherehani unaichukulia kama kazi ya watu waliokosa dira maisha, wakati ni kazi ambayo ndo inaingiza pesa sasa hivi.
Sawa sawa.
Na ukiingia kwenye sekta ya ushonaji, sio lazima ushone. Unaweza kuwa una idea, ukaziandaa kazi, ukaweka mafundi wakafanya kazi na ukapata pesa pia.
Sahihi.
Na maslay queen wenzangu pia, mimi mwenyewe vile vile napenda uslay queen, lakini kuna muda pesa yako ni tamu sana, una uhuru. Unajua hata ukisema umeenda kukaa sehemu fulani, hata kama pale mfano wavuvi umetulia zako, ukiwa na pesa yako mfukoni, una uhuru hata kumwambia mhudumu, hebu njoo.
Unywe kwa mashaka.
Nilichofurahi
Akinyanyuka tu bosi unanyanyuka naye.
Beatrice amezaliwa mwezi wa 5. Mimi mwenyewe nimezaliwa mwezi wa 5. Kwa hiyo wa Mei mwenzangu.
Okay.
Beatrice, asante sana.
Ndio.
Happy New Year bwana.
Na wewe pia.
Zembwela anakuambia yuko tayari kukusaidia, kwa hiyo ambatana naye.
Kama mwanasheria wa Good Morning.
Wasafi FM. Hii ni yetu sote.
Mama alisema ndondondo usichururu, wekeza kidogo kidogo kwa kadi.